Sun enters Aries, yani jua inaingia kwa nyumba ya kwanza Machi 20. Katika astrolojia hii ni mwanzo mpya, yani mwaka mpya. Kuna hiyo transition yani kutoka kwa Pisces kuingia kwa Aries. Pisces ni nyumba ya hisia sana na Aries ni nyumba ambayo inasimamia mambo na ujasiri, action oriented, wale ambao wanakurupuka kufanya mambo bila kufikiria. So tunaanzisha mwanzo mpya ama tunaanza new beginning. So hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Aries, kumbuka hii itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza, na kumbuka hii ni birthday yako hii. Birthday yako inaanza Machi 21 hadi Aprili 19. Happy birthday Aries. So unaenda kupata mafanikio sana katika masuala ya kazi zako. Pia unaenda katika kazi, maybe kama ulikuwa ni mtu ambaye hujulikani, utapata unaanza kujulikana. Pia msimu huu utapata unapewa cheo za uongozi, vitu kama hivyo. Ila changamoto ambazo utapata itakuwa katika masuala kwa sababu Zohali iko kwenye sign, iko kwenye nyumba yako, na Zohali unapata ni sayari ambayo huwa inasimamia masuala ya nini, uwe na discipline, yani nidhamu, inaenda polepole, inaenda yani kama mwalimu. So utapata wewe ni mtu ambaye una kurupuka kufanya vitu alafu vinakwama msimu huu kwa sababu ya nini? Zohali. So unapata uchovu wa kupitiliza ama burnout, unajituma sana lakini unapata kuna vitu haviendi haraka haraka vile wewe unataka viende haraka haraka. Haya, Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya masuala ya rohoni, masuala ya siri, masuala kumbuka nyumba ya 12 inasimamia hidden secrets, siri siri na masuala ya masuala ya rohoni. So utapata breakthrough sana katika masuala ya behind the scene, yani mambo ya sirini sirini, huku nyuma una plan vitu kama hivyo, alafu ndio unapata zisonge mbele. So breakthrough yako nyingi itatokea kwa mipangilio za ndani kwa ndani, lakini mambo ya kazi vitu kama hizo itatokana na vitu ambavyo unapanga chini ya maji, huwa wanasema chini ya maji. Changamoto zako utahitajika kuachilia vitu vya kale ambavyo umekuwa unavifatanisha fatanisha kila wakati, ama cycles ama patterns ambazo zimekuwa zinajiregelea. Jaribu kuachilia control. Maana muda mwingi unaweza pata unataka kucontrol vitu kwa sababu umeshindwa kujiponya. So jaribu sana kuregea nyuma, kuchunguza vitu ndio ujiwakilishe ama ndio uwakilishe hizo vitu zisonge mbele. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya masuala ya nini? Urafiki, masuala ya jamii, masuala ya networking. Mafanikio yako itakuja wakati utajifundisha kufanya kazi na wenzako. Ukifanya kazi na wenzako utapata unapenya katika kazi zako. Pia ni wakati mzuri ambao utaanza kujiunganisha na marafiki wa kale kale ama marafiki ambao wanaendana na malengo yako msimu huu. Changamoto utakayopatana nayo ni kuanza kuregelea zile routine zako za kale, vile ulikuwa unaamka unajipanga hivi, unaenda hivi kazi, unaenda hivi, vitu kama hizo. Chunga sana, jaribu ku avoid hizo old routines. Jaribu kuangalia daily schedule yako ikoje ili uondoe uchovu ama burnout, maana unaweza pata unajituma kupitiliza ama unafanya vitu kwa kupitiliza. Haya, Cancer itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya mambo na kazi, mambo na unajulikana vipi. So unaenda kupata mafanikio sana katika masuala ya kazi, maybe unaenda kujulikana sana, unaenda kupewa kazi za uongozi, vitu kama hizo. Unaweza pata pia kazi zingine za kando kando zinachipuka, yani unapata side hustle ama unapata promotion, vitu kama hizo. Ama malengo yako unafikia malengo yako msimu huu. Ila changamoto ambazo unaenda kupatana nazo ni wewe kujifundisha ku overcome insecurity yako, maana Cancerian most of the time unapata yani wako so yani wanaona wako insecure muda mwingi. Jaribu sana ku overcome hiyo ili upate ku take risk na kuwa na msimamo na kuweka mipaka kati ya kazi zako na pia mambo na nyumbani. Haya, tukienda kwa Leo, Leo itakuwa kwa nyumba yako ya 9 ya masuala ya nini? Masuala ya usafiri, masuala ya masomo na masuala ya upanuzi. So unaenda kupata mafanikio katika masuala ya ubunifu wako, unaenda kupata vitu ambavyo wewe unabuni kikazi, unapata unapenya. Pia unaenda kujulikana professional, unaenda kujulikana. Pia unaenda kuwa na maybe kama ulikuwa huna mpangilio wa kusafiri, wakati huu unaweza pata kazi za kusafiri safiri, vitu kama hizo. Ila changamoto zako jaribu kuweza kubalance zile ambition zako, yani tamaa zako za kimaisha na humility yako, yani vile wewe mwenyewe ulivyo ama unajibeba, vitu kama hivyo. Jaribu kuangalia ujasiri wako. Usije ukatumia ujasiri wako, confidence yako kutatiza wengine, ama kuhangaisha wengine, ama kunasa hisia za watu kupitia hizo ujasiri, kupitia kama vile Pisces huwa wananasa ama wanaabsorb hisia za watu. Haya, Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya 8 ya masuala ya mambo ya kushare na watu, masuala na mapenzi na mabadiliko. Utapata sana mafanikio katika masuala ya kushare hiyo mambo na kushare na watu vitu. Utapata kulipa madeni muda huu, utapata unaingia kwa Maelewano katika biashara na watu. Unapata fedha zako pia msimu huu unapata njia gani unapata fedha ama njia gani na inakuwa ni ya kuleta fedha kwako. Ila changamoto, jaribu sana kuondokea kuperfect, maana perfectionist hapa, hawa ni maperfectionist sana. Jaribu sana kuondokea kuwa perfect sana mpaka unajisahau vitu kama hizo. Italeta matatizo kwenye masuala ya kazi yako. Haya, Libra itakuwa katika nyumba yako ya saba ya masuala na nini, masuala na mahusiano, masuala na mahusiano, pia masuala na kupata na watu. Unaenda kupata mafanikio katika masuala ya mahusiano yako. Pia unaenda kuingia kwa kazi mpya, ama unaenda kuanzisha kazi mpya, ama unaenda kupatana na watu ambao wanakuelewa, wanakuthamini, vitu kama hizo. Utapata hata maongezi yako inaenda sawa, ila changamoto ambayo utakuwa nayo, jaribu kuangalia hiyo high temper, hiyo kukurupuka, hiyo hasira za juujuu katika mahusiano. Jaribu kufundisha kulower your temper, vitu kama hizo. Jaribu kucooperate na watu kuliko kuanza kuenda na vita vita vya kimabavu. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya sita ya masuala ya daily routine, afya yako na kazi. Utapata sana success katika ama mafanikio katika afya yako, katika pia kazi zako na pia katika masuala ya daily routine yako. Changamoto yako itakuwa ni kuweza kuweka sawa ninio hisia zako ama nishati yako. Jaribu kuangalia vile una deal na colleagues wako ambao mnafanya nao kazi. Scorpio, usije ukakurupuka tu ukafanya vituko ukatatizana na watu. Haya, Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya tano ya masuala na romance, masuala na creativity ama ubunifu wako na furaha. Unaenda kupata mafanikio katika project zako, unaenda pia love life yako ama mapenzi yako yatakuwa sawa msimu huu. Msimu huu pia utapata uko na talanta mbalimbali zinachipuka, ila changamoto yako jaribu sana usiwe wewe ni mtu ambaye unataka kufix kila mtu, kila shida ya mtu unataka kufix alafu unajisahau. Jaribu sana uondokee hiyo. Haya, tuingie Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya masuala ya nyumbani. Unaenda kupata mafanikio katika masuala ya nyumbani. Kama ulikuwa unahamahama, sasa hii unapata unatulia, ama una renovate, ama unapata unanunua kiwanja ama unanunua mahali mpya, vitu kama hizo. Unaenda pia kuwa na mahusiano mazuri na familia yako, ila changamoto, jaribu kuwa na usawa ama balance kati ya career yako na familia yako. Majukumu yako, jaribu kuwa pia kuweka mipaka, usije tu ukakurupuka kufanya, yani unalegelea kimoja kingine unakiacha. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya masuala na maongezi. Masuala na maongezi, masuala pia na jamii ile ambayo inakuzunguka. Utapata mafanikio sana katika masuala na masomo, masuala pia na ubunifu wako, masuala na maongezi yako utapata unapenya. Ila jaribu sana kuangalia cycle yako, watu ambao wanakuzunguka hao. Usije ukaingiana tu na watu wakaja wakakutoanisha katika njia zako ama wakakutatiza, vitu kama hizo kupitia maongezi. Pisces itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya masuala ya fedha na value yako, unajithamini kupitia njia gani? Utaenda kupata mafanikio katika masuala ya fedha, aidha utakuwa na ujasiri sahihi, utakuwa unaweka kama ulikuwa unajivalue kidogo, sasa utakuwa na value, unakuwa na value sana, unajithamini kupitiliza. Unasema mimi hamnilipi hii, mtaniweka hivi, vitu kama hizo. Utaenda kupata njia mpya ya kuweza kufanya nini, kubuni vitu. Ila changamoto yako, jaribu sana kuondokea hisia zako zile za kurupuka na anza kujiface mwenyewe sasa. Anza kujua ni nini kinaendana na wewe, ni nini kinaendana na wewe, ni nini kinathamini wewe na ni nini hakivalue wewe. I hope umenielewa vyema.